Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza tumezingatia kwamba katika mkoa wetu tangu tarehe 6 uliingia Mwenge wa Uhuru, ambao mwenge huo umekimbizwa katika wilaya mbalimbali za mkoa wa Mwanza. Na hivi ninavyoongea mwenge huo wa uhuru umeendelea kukimbizwa katika wilaya ya Kwimba. Lakini kama ambavyo mnafahamu, kilele cha mwenge huo kitahitimishwa katika viwanja vya CCM Kirumba siku ya tarehe 14, ambapo siku hiyo ya tarehe 14 mwezi huu wa 10 mbio za mwenge zitahitimishwa kwa kumbukumbu ya kifo cha baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Katika shughuli hizo ambazo zitafanyika katika viwanja vya CCM Kirumba, mkoa wetu utapata bahati ya kutembelewa na viongozi mbalimbali, viongozi wa juu wa taifa letu la Tanzania, akiwepo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wengine wakuu wa nchi yetu. Ninapotoa taarifa hii, hali ya mkoa wa Mwanza katika swala la ulinzi na usalama imeimarika. Jeshi la Polisi tukishirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, lakini kubwa zaidi tukishirikiana na wananchi, tumeendelea kuimarisha hali ya ulinzi na usalama ya mkoa, ambapo mpaka sasa hatuna matukio ya kutisha yanayoweza kuleta taharuki, yanaweza kuleta hofu kwa jamii. Wananchi wote wameendelea na maandalizi ya shughuli hizo za tarehe 14 wakiwa hawana hofu yoyote kuhusu usalama wao. Jambo ambalo nachukua nafasi hii kuwashukuru wakazi wote wa mkoa wa Mwanza kwa kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi hadi hatua hii ya sasa. Sasa kwenye hili ambalo linakwenda kutokea tarehe 14 mwezi huu wa 10 katika viwanja vya CCM Kirumba, pia jeshi la polisi tumejipanga katika kuhakikisha kwamba shughuli hizo zote zinafanyika katika mkoa wetu katika hali ya utulivu, usalama na amani. Na katika kufanya hivyo tunashirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vilivyoko katika mkoa wetu. Tutashirikiana na wenzetu kutoka jeshi la mgambo ambao tumepata mgambo wa kutosha, zaidi ya askari wa mgambo 300 wako katika mpango kazi, wameshapata maelekezo katika kuweka ulinzi na usalama wa mkoa wetu wa Mwanza, hususan jiji la Mwanza. Lakini tunashirikiana na wenzetu kutoka idara ya zimamoto na uokoaji, magereza pamoja na uhamiaji. Jeshi la polisi katika kazi hizo kwa pamoja tumejipanga kuimarisha ulinzi na usalama wakati wote viongozi wetu watakapokuwa wanaingia katika mkoa wetu. Kama ambavyo nimesema, kuna viongozi wa kitaifa wataingia katika jiji la Mwanza. Tumeweka mipango mizuri ya barabarani ili kuhakikisha kwamba vipenyo vyote, pointi zote za barabarani zimedhibitiwa na ulinzi kwa ujumla, ili viongozi wetu waweze kupita salama. Lakini pia ulinzi umeimarishwa katika makazi na maeneo mengine ya kuishi viongozi na sehemu nyingine za hoteli ambapo wageni wetu mbalimbali watafikia. Kote huko kuna ulinzi wa kutosha. Lakini ulinzi umeimarishwa katika jiji lote la Mwanza na wilaya zake zote. Doria za magari, doria za pikipiki, doria za askari wa miguu zinazohusisha askari wa uniform na askari wa kiraia zimeimarishwa katika maeneo yote kama ambavyo nimetaja. Lengo letu Ni kwamba wananchi wanapoishi, wanapoingia katika mkoa wetu wawe salama na sio vinginevyo. Sambamba na hayo, ulinzi umeimarishwa katika viwanja vya CCM Kirumba, ambapo tayari tumekwisha tambua mageti ambayo yatatumika kwa ajili ya kuingilia watu wanaoingia uwanjani siku ya tarehe 14. Watatakiwa kuingia mapema ili viongozi wetu wawakute humo ndani. Mageti yote ulinzi umeimarishwa. Ni swala tu kwa kufuata miongozo, wanatakiwa kuja kutengeneza mstari mmoja na kukaguliwa na kuingia kupitia yale mageti kama itakavyoelekezwa. Na niombe wale wanaofikiria kwa namna yote ile kuleta uvunjifu wa amani na kusababisha shughuli yetu hii ya kitaifa isiende vizuri, waanze kufikiria kuahirisha, kwa sababu hicho watakachokutana nacho ambacho kitakuwa kimefuata sheria, kusema kweli hatutawahurumia. Lazima tutawadhibiti kwa nguvu kubwa ili shughuli zetu zipite salama.